Sasa ni rasmi, Rayvanny ana mgahawa na umepewa jina la Havana.tz. So ni pride ya Next Level President nyingine hii, ukiachilia mbali ile record label ambayo yuko nayo. Ameshare hii good news pamoja na kuisindikiza na video clip nzuri kabisa ikionyesha namna ambavyo mazingira ya pale yanapoonekana na vitu vingine. Siku za hivi karibuni nilikusogezea hapa video namna ambavyo Rayvanny amekuwa akipenda sana kwenda kipande hicho hapo, na alikuwa akitag sana. Kama ambavyo unafahamu biashara ambavyo ipo kwa WCB Wasafi, kama tu msanii anaweza kwenda club na akarudi wakadai pesa yao, je, kutag tu sehemu ya biashara kama hivi inakuwaje? So watu wengi wakawa wanajiuliza, je, itakuwa ni kweli mgahawa Rayvanny au atakuwa ni mahali tu anaenda kula kama balozi na vitu vingine kama hivyo. Hii ni rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram, amewafahamisha mashabiki na wale wote ambao wanamfuatilia kuhusiana na mgahawa huu, na amesindikiza video clip hii hapa na caption ambayo inasomeka "Welcome to my place, Chuy's Havana.tz. Nice spot for breakfast, lunch and dinner. Tumeanza na hii lakini zitakuwa chain sehemu tofauti. Come for shisha, all drinks, bites, cake, cocktails, mocktails na kadhalika. Come enjoy with us." Na akatag place ambayo ipo pia. So hii ni Havana tawi la kwanza hili, litakuwa la matawi pia mengine tofauti tofauti sehemu tofauti tofauti pia. Pride nyingine ya Next Level na Diamond Platnumz amesema money talk. Hiyo ndio ilikuwa comment yake kwa Rayvanny. Mbosso pia alicomment hapa, lakini Young Lunya ameandika chimbo letu. Sallam SK amecomment pia. Rayvanny amemwambia boss, napita njia zako. Lil Ommy na wadau wengine tofauti tofauti wa burudani pia walikuwa ni moja kati ya watu ambao wametoa pongezi za nguvu kwa Rayvanny kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana. Mpaka msanii Busiswa kutoka Afrika ya Kusini alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walimpongeza Rayvanny pia. So hiki ni kikubwa, video ya Havana chimbo la Rayvanny ni hiyo hapo pia. Paula mpenzi wa Rayvanny ni moja kati ya watu ambao walisupport pia hii kwa kupost na kuandika congrats to my cyclist, alafu akaweka emoji ya love pale. So hivi ndivyo ambavyo Paula pia yeye mwenyewe anaenjoy kuona mafanikio ya mpenzi wake kwa sasa hivi, na Rayvanny hili ndio chimbo lake jipya na ameshare hii video. Maoni yako ni yapi? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment, niambie una maoni gani kuhusiana na mchongo huu hapa. Tumeshuhudia migahawa tofauti tofauti ya wasanii, huu ni mwingine tena. Na wish pia kuuona Konde mgahawa ukirudi na kuendelea kusambaza vyakula sehemu tofauti tofauti kama ambavyo Harmonize alianza pia. Hivi ndivyo ambavyo chimbo jipya la Rayvanny limezinduliwa, na wewe una nafasi ya kuniandikia hapo. DSTV nakwambia zigo kama lote. Endelea kutufuatilia SamMisago TV, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu na utapitwa na tukio lolote ambalo linamhusu star ambaye unampenda na kumfuatilia pia.